Nani unafurahia ukifanya naye kazi, una enjoy?
Navi.
Navi. Kwa nini Navi?
Anajua sana. He knows a lot.
Au kwa sababu akili zenu zinafanana?
Na no, yani ni mtu ambaye anakuja na kitu ambacho kimekamilika.
Mm,
Nadhani ni content creator ambaye anakuwa underrated Tanzania.
mm,
He makes a lot of content ambazo huwezi fikiria kwamba inaishia hivi.
mm.
Okay.
Na ni mtu poa sana, like I'm enjoying kufanya naye kazi sana.
Okay.
Mm.
Na nani unaona kabisa huyu anafanya content creator lakini sio kitu chake, angesimama kama anaandika labda comedy au content creator angeweza kusogea kuliko yeye kufanya.
Almost all of us tunafanya vizuri.
Wote mnafanya vizuri.
Mm.
Na ukikutana nao ndo utagundua wanafanya vizuri sana.
Mm,
Mm.
Maybe mtu ambaye anaweza kusema akitulia anaanza kufanya kitu kingine ni mimi nikimaliza shule labda nijihusishe na biashara, maana huku inawezekana siwezi kuperform sana kama nitakavyo perform kwenye biashara.
mm, mm. Okay.
Okay.
Siku ya kwanza umenunua gari, ulilala, ilikuwaje? Hebu tusimulie ruti zake zilikuwaje kwa.
Wanakwambia mama.
Ehe. Ulianzia wapi?
Ujui, unajua sijui kuendesha, ndio maana mpaka sasa hivi niko na rafiki yangu.
Mm,
Mm.
Siendeshi, siwezi kuendesha vizuri, lakini sikulala kwa sababu nilikuwa
mm,
Mm.
excited.
mm,
I made it. Nakumbuka nilivyopata kadi ya gari haraka haraka nikapeleka kwa best friend wangu papa ambaye sio huyu,
Kadi yako sana jina lako.
mm,
akaniambia you did it.
mm,
Unajua watu wengi walichukulia masiara,
Mm.
mm,
maana mimi nilikuwa sasa imagine lack of seriousness, hata nishai kumshirikisha boyfriend wangu akacheka.
Mm.
Yani he wasn't even serious.
mm.
Kwamba anaonaga mimi siko serious.
Wewe kweli uko serious?
Yes, kwa hiyo nilipopeleka kadi ya gari ndo nikaona watu wameamini, like
Akame. Mm.
Mm,
Kwamba yeah.
yeah, yes. So I was happy for myself, and then ilinipa mawazo siku mzima, sikulala, nilala saa 12
Mhm.
mm,
kwa sababu nilikuwa najiuliza, Savannah, yes you did it, you have a car,
Mm.
mm,
Mm.
so what next?
mm,
Kama mtu ambao unampambana, gari sio mwisho.
Okay.
mm,
Umeachieve kile ulichokuwa
Yeah.
mm.
unakitaka. Sasa
Yaani kwa jasho
Nini
kinachofuata ni nini?
lako eh.
kinafuata, na kinachotakiwa kufuata inabidi kiwe kikubwa zaidi ya hichi, kwa
Mm,
Mm.
sababu haturudi chini, tunapambana na kwenda juu.
Yeah.
So ilikuwa headache kwangu, lakini now I know what I want.
mm. Okay.
Mhm.
Wewe una miaka mingapi kwa?